Naam, asante sana Mashirima. Sina ithibati kwamba ni milioni 1 ambao wameweza kufika kwenye uga huu wa bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba umati umefurika kwenye bustani hii ya Uhuru. Asubuhi mwendo wa saa 12 asubuhi tumekuwa tukikita kambi hapa kuweza tu kukuletea tu taswira kamili kuhusiana na hafla hii ya kihistoria, hafla ya uapisho wa Raila Odinga na kinara mwenza Kalonzo Musyoka, ambao tunaarifiwa kwamba mwendo wa saa 6 wataweza kufika kwenye uga ama bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Lakini hapa umati umejaa, na kama unavyoweza kuona ni kwamba kuna lori ama lori lile limeweza kufika hapa, ishara kwamba hilo ndilo linaweza kuwa linatumika kwenye kutoa zile hotuba za vinara hao. Kumbuka kwamba baadhi ama jukwaa halijaweza kutundikwa hapa. Kisa na maana ni kwamba waliweza kufika hapo jana usiku wa manane, lakini wakaarifiwa kwamba kuna maafisa wa usalama ambao walikuwa na nia ya kuweza kuondoa ama kuvuruga lile jukwaa lao. Na ilivyo sasa, Mashirima, ni kwamba wafuasi wa muungano wa NASA wameweza kujajaa kutoka pembe zote za Kenya, hususan maeneo ngome za NASA. Tuliweza kuzungumza na baadhi yao kutoka kaunti ya Migori, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Homa Bay. Kuna baadhi ambao wametoka kule Mombasa, licha ya kwamba walikuwa wamepata hali hapo awali kwamba walikuwa wamezuiliwa katika eneo la Voi, lakini kuna wale ambao wameweza kufika hapa kushuhudia ama kuhudhuria hafla hii. Na ilivyo sasa, kuna pia baadhi ya wabunge ambao wameweza kufika hapa. Awali tulikuwa na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi ambaye aliweza kusema kwamba serikali imeanza kukiuka haki kwa kuweza kunyima uhuru wa vyombo vya habari kutokana na hatua uliochukua ambayo hivi sasa haijadhibitishwa iwapo ni kweli kwamba serikali iliweza kufanya hivyo ama ni hali ya mitambo tu. Lakini ilivyo sasa, Mashirima, baadhi ambao waliweza kufika hapa pia ni mbunge wa Gem Elisha Odhiambo, mbunge wa Dagoretti pia nimeweza kumuona hapo Simba Arati ambaye bila shaka amekuwa kigogo, ambaye amekuwa akiendeleza shinikizo akiweza kuwakusanya wafuasi wao kuweza kufika kwenye eneo hili. Pia kuna mwanaharakati Miguna Miguna ambaye ameweza kufika hapa, na hivi sasa, Mashirima, ni kwamba kuna mkutano ambao unaendelea kwenye mkahawa wa Intercon unaowahusisha wabunge kutoka muungano wa NASA ambao hivi sasa wanafanya mkutano ili kubaini wapo kuna mpango mbadala wa shughuli ya uapisho. Kumbuka kwa mujibu wa sheria ni kwamba shughuli inafaa kuanza mwendo wa saa 4 asubuhi na kukamilika mwendo wa saa 8. Ilivyo sasa ni saa 5, tumesalia na saa 3 kabla ya muda huo kufika, lakini tutaweza kukuletea yote yanayojiri kutoka uga huu wa ama bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Kumekuwa na tetezi tangu juzi kwamba uga huu ulikuwa umepigwa marufuku ama bustani ulikuwa umepigwa marufuku, asasi za usalama zikisema kwamba watakubali umma kuweza kuingia hapa, lakini tulivyoshuhudia ni kwamba wafuasi wamejaajaa hapa. Asubuhi maafisa wa usalama walikuwa wamefika, ila baada ya dakika kama 90, dakika kama 30 hivyo waliweza kuondoka, na tunaarifiwa kwamba wale ama mamlaka ya usalama iliweza kuambia waondoke na kuwaacha waweze kuandaa shughuli zao. Na ilivyo sasa tunasubiri muda wowote kutoka sasa pale ambapo wale vinara watakapofika hapa, Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na Musalia Mudavadi.